Kiongozi by nature aliumbiwa kuongoza kwa mfano na sio tu kwa maneno. Endapo kama kiongozi akishindwa kuongoza kwa mfano, basi kinachotokea ujue kabisa uongozi wake umefeli. Ni kwa sababu tunapoongelea kuongoza kwa mfano, maanake kile anachokinena ndicho anachokitenda. Endapo ikitokea kiongozi akiwa ni dhaifu, hawezi kuyatenda yale anayoyasema, maanake pia hata anaoongoza wanadhoofika, wanabeba ile nature ya kiongozi wao kushindwa kuwa competent au kushindwa kuwa halisi katika kubeba majukumu na kuyatimiza. Na matokeo yake tunapata taifa ambalo halina mwelekeo. Yote ni kwa sababu gani? Uongozi sio mzuri. Angalia viongozi wote wazuri waliofanya vizuri, ni viongozi ambao hawakuishia kuongea, walifanya wanachokiongea. Tumwangalie kwa mfano kama Magufuli, rais wa Tanzania, alikuwa anakifanya anachokisema. So hakuishia tu kuwa mwongeaji, alikuwa mtendaji anachokiongea. And that is a quality of true leader, a good leader. Huyo ndiye ambaye anaweza kuvuvia kizazi kikawa na mwamko fulani, kikabeba nguvu fulani, kiasi kwamba utakuta utendaji kazi katika taifa lazima utakuwa mkubwa. Nini? Ni kwa sababu nature na nguvu ya kiongozi ina uwezo wa kufanya watu waliopo nyuma yake wanaoongoza wakabeba achachu fulani ambayo itavuta na kuondoa katika comfort zone fulani ambayo inafanya wakae duni, bali watainuka na kuanza kutembea kama kizazi cha ushindi. So ushindi hauanzii kwa wanaoongozwa, unaanzia kwa anayeongoza. Ikitokea kondoo wakaongozwa na simba, ujue kabisa jeshi la kondoo litakuwa imara sana kama huyo simba anayewaongoza. Na yote ni kwa sababu kiongozi ambaye anawaongoza ni imara, ni shupavu, ana maono, anayafukuzia hayo, kwa hata wao watatembea kwa spidi ile ile. Nini? Kiongozi anayewaongoza. Na ikitokea hata kama ni simba wakiongozwa na kondoo, utakuta jeshi lote la simba linakuwa tu ni unyongonyevu, kwa kama watakatifu, lakini kiuhalisia ni dhaifu. Unategemea hilo jeshi kweli ende likapambane na kushinda? Hapana. Huwezi ukaruhusu kiongozi wako awe dhaifu alafu utegemee jeshi ambalo ataliongoza liwe imara wakati yeye ni dhaifu. Kiongozi akiwa imara, uwe na uhakika jeshi ambalo analiongoza nyuma yake litakuwa imara. Matokeo yake udhihirisho utakuwa ni mkubwa, matokeo yatakuwa makubwa, tutaona ubora kwa ukubwa. Nini? Kiongozi yuko pale, sio kama mpiga domo, bali mtendaji. Haleluya!